Keti, hebu toka uniangalie maziwa nimeekelea ikishemuka unieke haraka.
Sawa.
Toka saa hii ukaiangalie, sitaki imwagike. Unanisikia?
Ai, si maziwa umeekelea tu saa hii, haiwezi chemka saa hii.
Wewe ikalishe hapo mpaka ishemuke. Unanisikia?
Ah, sasa nani atashinda ameangalia hii maziwa na haichemki? Ah, wacha niende bedroom kidogo ni reply text mbio mbio nirudi kuiangalia eh.
Keti, ni maziwa umeasha kwa jiko. Ikosee imwagike ndio utanijuta wewe.
Ai mam, niko rada, haiwezi mwagika.
Keti, hiyo ni maziwa inamwagika.
Oi Mungu wangu, nilisahau maziwa akikwisha mimi aki mama ataniua.
Imemwagika.
Eh.
Keti, kwa nini husikiagi maneno wewe? Ona sasa umeleta hasara.
Aki pole mama, aki ni by mistake aki mam.
Mistake gani? Na kwa nini nakwambiaga kitu na huwezi sikia? Hmm? Kama sasa nakuongelesha na umeniangalia tu. Na uniangalie nikikuongelesha. Nakwambia uangalie maziwa isimwagike, kitu rahisi. Hi? Lakini hauwezi sikia. Ona sasa imemwagika. Hi? Unakuwaga na akili timamu wewe? Nani unijibu wewe?
Aki pole sana mam.
Naongea na wewe unaongea pia?
Aki mam, si umeniambia niongee.
Oh, unaona tumetochana sana hadi unaweza ongea nikiongea. Hebu ondoka mbele yangu. Mpaka saa hii unaenda nikikuongelesha. Hi? Si ndio? Unaona mimi ni kama walika lako?
Hapana mam.
Umekosa adabu sana. Hebu piga magoti. Eh?
Sawa.
Kama hutasikia maneno uhame huku. Max, hebu niletee mchipi nimfunze adabu.